Ni safari ndefu ya kwenda kisiwa cha Ikuza, moja ya visiwa vidogo 38 vinavyounda wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo na baini sababu zinazochangia kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa jamii ya wavuvi wanaoishi katika visiwa hivyo.
Lakini wakifika kule wanahitaji utajiri wa haraka haraka, kwa sababu anajua kwamba akiuza mwili wake kila siku anafanya nini, anapata hela ndogo ndogo, kila wakati, kila saa ndiye anapata hela. Labda na sisi tuingilie kati, kwa sababu akiwa anafanya hiyo kazi huwezi ukamuona, saa nyingine ni usiku.
Wenyewe wakifika huko kisiwani, kazi yao ni kuuza mili yao, kutangatanga, kuacha watoto nyumbani, wanakaa huko wanazurura.
Hali ikiwa tete kwa jamii ya wavuvi, taasisi ya utafiti na tiba barani Afrika AMREF inaeleza mkakati wa kukabiliana na kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa jamii ya wavuvi.
Sehemu ya kisiwani ambapo hakuna urahisi wa upatikanaji habari na huduma, unakuta watu wanakuwa na uhuru wa kutumia, wa kuziainisha tabia zao na kuzitumia kama zilivyo. Kwa hivyo sisi kama AMREF tuna programu hii ya Angaza Zaidi ambayo tunakwenda tunasema mobile visit services. Tunakuwa na kama outreach services za kuwafikia na kukita kambi na kuwashauri.
Kwa upande wao, wahitimu wa mafunzo ya ushauri nasaha yanayotolewa na AMREF na kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Onesimo Rwakendera nao wananena.
Kama jamii ambazo ziko vijijini, tumegundua kwamba kuna ile elimu haijafika vizuri. Kuna sehemu zingine ambazo elimu hazijafika kama kwenye jamii ya Kimasai.
Ninawaomba mzingatie sana miiko ya misingi ya ushauri nasaha na upimaji wa VVU, hasa usiri na ufaragha, ili huduma mtakayoitoa iwe na ubora wa hali ya juu.
Richard Leo, TBC, Mwanza.